Mambo mengi ambayo tumejifunza katika kipindi hiki cha Pasaka. Ni kipindi muhimu sana, ni kipindi ambacho tunakumbuka mwanzo wa kanisa letu ambalo ni la Kikristo, mwanzo wa ushindi, mwanzo wa kuondoa hofu na dhiki iliyokuwa imetukumba, lakini sasa tuna tumaini katika yeye ambaye amefufuka, na tumaini letu lizidi kuwa juu yake yeye ambaye amefufuka. Kwa sasa, kwa kuwa tumepata ile tumaini, tusikate tamaa wala kulegea, tudumu daima katika imani na tufuate mafundisho. Na mwisho, kwa Wakenya wenzangu, tuangalie pale tumetoka, tulipo na tunakoelekea. Iwapo tumelia sana, ni wakati wa kukomesha kilio, kuchukua hatua na kufanya kile ambacho kinastahili kadiri ya mwito wa kanisa. Maaskofu, mapadri na wote wametoa wito. Iwapo ni vijana, tujitokeze, twende tuchukue kura, na tukishachukua kura tuwe makini basi, tujilinde pia, tuwe salama, tujiepushe na hali zozote zile ambazo huenda zikadhuru maisha yetu, ili tuwe na nafasi wakati ukifika, tujitokeze na tuweze kupiga kura kwa hekima na maarifa, kuwachagua viongozi wanaostahili kulipeleka taifa hili mbele. Mungu na azidi kutubariki na atulinde, nikiwatakia Pasaka njema.